Logistic labda mmetuma ile tunasema advance team kwa ajili ya kuandaa matayarisho kule nchini Botswana,
Simba ni timu kubwa, kwa hiyo hivyo sio vitu vya kuanza kuvizungumzia sasa. Kabla hata ya kuingia kwenye hii hatua tayari tushakuwa tumefanya hayo maandalizi yote na tunaendelea vizuri.
na pengine wachezaji ambao watakwenda, kuna taarifa za wachezaji ambao ni majeruhi, kwa mfano Mugalu, Sakho watasalia hapa nchini Tanzania kutokana na taarifa ya majeruhi.
Itatolewa taarifa rasmi kuhusu idadi ya kikosi kinachokwenda, majina yao na kadhalika. Naamini hilo litafanyika baina ya kesho na kesho kutwa, kwa sababu mpaka taarifa au orodha nzima ya kikosi inavyotolewa ni hadi pale ambapo coach na management yake ya technical wanapokuwa wamekubaliana na wakiamua nani na nani watamtumia kwa njia gani, ndipo ambapo wanatoa hiyo orodha. Kwa hiyo si jambo ambalo mimi naweza nikakuamulia au kiongozi mwingine yote ndani ya Simba anayeweza kuamulia technical bench.
Kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na mnasafiri kwa njia gani, labda ungeweka clear mwenyekiti. Mkataba mlioingia na ATCL ni kwa ajili ya safari za hapa ndani ama na za nje ya Tanzania, mwenyekiti?
Tuna mikataba sio na ATCL peke yake, tuna mikataba na taasisi nyingine nyingi, na tunatumia facility hizo pale ambapo kuna uwezekano wa kutumia kulingana na ratiba ya hao tulioingia nao mikataba na kadhalika. Lakini sitegemee kwamba Simba itaondoka hapa kwenda Botswana kwa kutumia basi au kutumia usafiri wa mwingine wa aina yoyote, labda tutoke hapa na meli mpaka Msumbiji alafu tutembee. Simba itaondoka hapa na usafiri wa uhakika, na hayo yote tunayafahamu na tumefanya taratibu hizo.
Maswali yalikuwa ni kwamba tumezungumza na Amas Kasongo, anasema mtacheza mchezo tarehe 17, mtakaa kwa siku 2 Botswana. Ndio maana watu wakawa wanajiuliza, hatujazoea kuona Simba ikikaa ugenini kwa siku zote hizo mbili kama imejiandaa vizuri kiusafiri.
Tumejiandaa vizuri na tutakwenda, kwa sababu nao kueleza hiyo Botswana kwanza ni mara ya kwanza Simba inaenda kucheza huko. Na siamini kwamba tumeshindwa kufanya taratibu kama inavyotakikana. Tumefanya taratibu, lakini kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa yafanyike. Hata hao ambao ninyi mnawatamka kwamba tumefanya nao mikataba ili ndege iende kutua kule, zipo taratibu za kiusalama na logistics ambazo zinatakiwa zifanyike kabla hazijakuwa confirmed. Hatuwezi kuhakiki kusema kwamba tutasafiri na ndege fulani saa fulani muda fulani.
Kwa yote wana Simba na Watanzania wanaoitakia mema wekundu wa Msimbazi Simba, unawaambia nini mwenyekiti Murtaza Mangungu?
Wale wanaoitakia mema Simba waendelee kuitakia mema, na wale wanaoitakia mabaya basi waendelee kusubiria wakiona Simba ikiendelea kufanya vizuri.
Wanaoitakia.